All of you, you are here for Jesus.
Wote mko hapa kwa ajili ya Yesu.
Yes, I glorify Jesus, the owner of the church.
Ndiyo, ninamtukuza Yesu, mmiliki wa hili kanisa.
I'm just his servant.
Mimi ni mtumishi wake tu.
Yes, I give praise, Holy Spirit,
Namsifu pia Roho Mtakatifu kwa sababu ndio kiongozi wa hili kanisa.
because he's the leader of this church. I am just a messenger.
Mimi ni mjumbe tu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I will deliver what God gives me to deliver.
Kwa hiyo nitatoa ujumbe ambao Mungu ametaka ufike kwetu.
Let us acknowledge that we are the church of Jesus Christ
Kwa hiyo tutambue kwa hiyo kwamba sisi ni kanisa la Yesu Kristo kwa sababu ya kitu kimoja,
because of one thing, the price on the cross.
ile gharama ya msalabani.
The price on the cross
Ile gharama ya pale msalabani imenifanya mimi na wewe tumjue Yesu.
makes me and you to know Jesus. So Jesus in our heart
Kwa hiyo Yesu mioyoni mwetu
and us in him.
na sisi ndani yake, kama alivyosema, ndani yake tunaishi, tunaenenda
As he said, in him we live, move, and have our own being, not out of Christ.
na kuwa na uhai wetu, na sio nje ya Kristo.
So I want you to know one thing,
Kwa hiyo nahitaji ujue kitu kimoja,
and it's very important for you.
na ni muhimu sana kwako.
You know, it was wonderful when I was hearing song. Yeah.
Ilikuwa nashangaa nilipokuwa nasikia wimbo
You know, we go through all those things, good and bad, good and bad.
kwamba nitapitia yote hayo, mema na mabaya,
But I cannot be removed.
lakini sintaondolewa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because it's not by force or someone convincing,
Sio kwa kulazimishwa au kwa ajili ya ushauri wa mtu fulani, lakini mioyo yetu
but our heart. We have decided to accept Jesus.
tumeamua kumpokea Yesu.
No matter circumstance, challenge, trouble, but in Christ, we remain there.
Haijalishi hali zozote, changamoto, matatizo, lakini kwa Kristo tutabakia hapo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And rejoice every day as long we are alive.
Na kufurahia kila siku kwa kuwa tunaishi.
So glory belongs to Jesus Christ, our Lord and Savior.
Kwa hiyo utukufu ni kwa Yesu Kristo.
One thing God needs
Kitu kimoja ambacho Mungu anakihitaji tunapokuwa kwenye nyumba yake, anatuhitaji sisi
when we are in his house, he wants us to open our heart so that his word can dwell in us.
tuifungue mioyo yetu ili kwamba neno lake likae ndani yetu.
I repeat again.
Ninarudia tena,
One thing God needs to us,
kitu kimoja ambacho Mungu anakihitaji kwetu,
because we are in his church,
kwa sababu tuko kwenye kanisa lake
or because we are in his house,
au kwa sababu tuko kwenye nyumba yake, anahitaji kitu kimoja,
he wants one thing: us to open our heart so that his word can dwell in us.
tuifungue mioyo yetu ili kwamba neno lake likae ndani yetu,
So that his word
ili kwamba neno lake
can dwell in our heart.
likae mioyoni mwetu.
Not a man that you are seeing.
Sio mtu huyu unayemwona, hapana.
No. The word
Neno
of God to get a space in your heart.
la Mungu lipate nafasi moyoni mwako.
This word, if we get space in your heart,
Hili neno likipata nafasi moyoni mwako, ndio
yes, we can go through all.
tunaweza kupitia yote.
We can go through all.
Tunaweza kupitia yote,
But nothing can remove us from the love of God
lakini hakuna kitakachotuondoa kwenye upendo wa Mungu au kwenye nyumba ya Mungu.
or from the house of God. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, I have a message for you.
Ndio, nina ujumbe kwa ajili yako,
And you know,
na unajua
when I say I have a message for you,
ninaposema nina ujumbe kwa ajili yako, namaanisha
I mean it's God's message.
ni ujumbe wa Mungu.
Christian,
Mkristo,
we are the children of God
sisi ni watoto wa Mungu
through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
By his grace, he counts us as the righteous.
Kwa neema yake anatuhesabu kama wenye haki.
He counts us as the righteous
Anatuhesabu kama wenye haki kwa sababu ya Yesu Kristo
because of Jesus Christ who dwells in us
ambaye ameingia ndani yetu
through acceptance.
kupitia kumpokea.
But nowadays, because of what we are going through,
Lakini siku hizi, kwa sababu ya kile tunachopitia
or because of some mistake
au kwa sababu ya makosa au changamoto tofauti tofauti,
or different challenge, we start thinking, meditating that God is not with us.
tunaanza kufikiri kwamba na kutafakari kwamba Mungu hayupo pamoja nasi.
I want to assure you, God is with you.
Nataka nikuhakikishie, Mungu yuko pamoja nawe.
Yes, Most of the time, Christian, when we fast and pray,
Ndiyo, Wakati mwingi Wakristo tunapofunga na kuomba
we are expecting to see the result quickly.
tunatarajia kuona matokeo kwa haraka.
When we don't see the result,
Tunapokuwa hatujayaona matokeo,
we start doubting ourselves
tunaanza kuwa na mashaka kwa ajili yetu wenyewe
and remembering our wrong.
na kuanza kuyakumbuka makosa yetu.
Maybe
Labda
the sin that I committed 2 years ago
ile dhambi niliyoitenda miaka miwili iliyopita ndio imemzuia Mungu asijibu maombi yangu.
stopped God to answer my prayer. Maybe the wrong that I commit 1 year ago,
Labda makosa niliyoyafanya mwaka mmoja uliopita,
that makes God to stay away from me.
hayo ndio amemfanya Mungu awe mbali nami.
This kind of nonsense thinking
Hii aina ya mawazo yasiyo na maana
is going on in the heart of Christians
yanaendelea kwenye mioyo ya Wakristo
because of our expectation.
kwa sababu ya matarajio yetu.
So when we don't see what we expect,
Kwa hiyo tunapokuwa hatuoni tulichokitarajia, ni wazi kabisa tunaanza kuwa na wasiwasi
obvious, we start having worry and remembering our wrong.
na kuyakumbuka makosa yetu.
Why?
Kwa nini?
Because God is silent.
Kwa sababu Mungu amekuwa kimya.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Whether God answer you
iwe Mungu amekujibu au hajakujibu, bado
or not answer you, still, He is your God.
yeye ni Mungu wako.
So nothing can change him to be your God.
Kwa hiyo hakuna kinachoweza kumbadilisha asiwe Mungu wako.
Never.
Kamwe.
Nothing can change.
Hakuna cha kumbadilisha.
Another thing,
Na kitu kingine,
we fail to understand the silence of God.
tunashindwa kuelewa ukimya wa Mungu.
The silence of God
Ukimya wa Mungu
cannot change
hauwezi kubadilisha
his love to us.
upendo wake kwetu.
I repeat again.
Ninarudia tena, ukimya wa Mungu hauwezi kubadilisha upendo wake kwetu.
The silence of God cannot change his love to us. So when you pray and you don't see things happening,
Kwa hiyo unapoomba na huoni mambo yakitokea,
so you start to question that God is silent.
unaanza kujiuliza kwamba Mungu yuko kimya, lakini ukimya wake hauwezi kuondoa upendo wake kwetu.
But his silence cannot remove his love to us. Whether he speak or is silent, still God will love us more than anyone.
Iwe amezungumza au amekuwa kimya, bado Mungu anatupenda kuliko mtu yeyote.
Whether he's answering our prayer
Iwe amejibu maombi yetu au amekuwa kimya, fahamu kitu kimoja,
or is silent, know one thing. The silence of God cannot change his love to us.
ukimya wa Mungu hauwezi kuubadilisha upendo wake kwetu.
Him to be silent does not mean that he's not hearing our prayer.
Yeye kuwa kimya haimaanishi kwamba asikii maombi yetu.
No, he's hearing your prayer
Hapana, anasikia maombi yako
because you are the spirit.
kwa sababu wewe ni roho na Mungu anaishi rohoni,
And the God is living in the spirit. And is the owner of your spirit.
na yeye ndio mmiliki wa roho yako.
By the way, because you accept Jesus, because you accept Jesus, you become a true son of God.
Hata hivyo pia, kwa sababu umempokea Yesu, kwa sababu umempokea Yesu, umekuwa mwana halisi wa Mungu.
Sometimes God, he may be silent for the reason.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuwa kimya kwa sababu
You may pray to ask God, say, I want this.
unaweza ukaomba, ukamwomba Mungu kwamba nahitaji hichi, na wakati Mungu kwa wakati huo
And yet God, in that time, is dealing to prune your character.
anashughulika kuzitengeneza tabia zako.
But lack of understanding can make us a Christian to think that when God is silent,
Lakini kwa kukosa uelewa kunaweza kutufanya sisi wa Kristo kufikiri kwamba Mungu anapokuwa kimya
that it just because we do wrong.
ni kwa sababu labda tumekosea.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
All of us, we know we are coming from different culture,
Sisi wote tunajua tunatokea kwenye tamaduni tofauti tofauti,
different religions,
dini tofauti tofauti,
different there.
Huko tumeabudu miungu na vitu vingine vingi na tabia nyingi tu kabla ya kumpokea Yesu
worshiping idol, a lot of things. There's a lot of character before accepting Jesus was going on in our body, in our mind.
zilikuwa zinaendelea kwenye miili yetu, kwenye fahamu zetu.
So after accepting Jesus, just know one thing.
Lakini baada ya kumpokea Yesu, fahamu kitu kimoja,
Still God, he has a serious work to prune us.
bado Mungu ana kazi ya kumaanisha sana kututengeneza.
So we may be busy to ask God to give you the right man,
Tunaweza kuendelea kumwomba Mungu atupe labda wanaume sahihi, lakini Mungu anakikuangalia,
but God, when he looked at you, see, saying, if I bring his husband this time,
nikimpatia mume wake wakati huu, hawawezi kuishi pamoja
they cannot live together because of his character.
kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya tabia yake.
Because of her character. So let me prune my daughter first
Kwanza acha nimtengeneze tabia ya huyu binti yangu kwanza kabla hajakutana na mume wake.
before meeting with his husband. So at that time, you may complain
Kwa hiyo kwa wakati huo unaweza kulalamika
better you can without knowing
kadiri uwezavyo pasipo kujua
that the silence of God
kwamba ukimya wa Mungu ni kwa sababu, ni kwa nia njema.
is for the reason, is for the good. So we must understand the silence of God.
Kwa hiyo lazima tuelewe ukimya wa Mungu.
Even if he cannot speak,
Hata asipozungumza
still God loves us so much.
bado Mungu anatupenda sana.
He loves us so much.
Anatupenda sana.
Just God to send his only begotten Son,
Yaani Mungu kumtuma tu mwanae wa pekee Yesu Kristo atuokoe inatosha.
Jesus Christ, to save us. It is enough. Whether I give anything or I don't give us.
Iwe anatupatia chochote au hatatupatia chochote, lakini Yesu Kristo kwenye maisha yetu
But Jesus Christ in our life is the best more than anything.
ni bora kuliko kitu chochote.
Yes, we must understand the gift that God he give us, we can't compare with any gift.
Ndio zawadi ambayo Mungu ametupatia hatuwezi kuilinganisha na zawadi yoyote.
The gift that God give us, we cannot compare with any gift.
Hiyo zawadi ambayo Mungu ametupa hatuwezi kuilinganisha na zawadi yoyote.
So other things, it is true we are living in flesh.
Kwa hiyo vitu vingine ni kweli tunaishi mwilini, vitu vingine ni vitu vya kawaida tu, lakini tayari
Other things, it's just a normal thing. But already, God is showing himself how much he loves us through Jesus Christ.
Mungu tayari ameshatuonyesha kiasi gani anatupenda kwa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo.
Through Jesus Christ. The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
when God, he sent the sons of Abraham,
Mungu alipowatuma watoto wa Ibrahimu kwenda Misri,
he put them and they become a slave here.
aliwaweka kule na wakawa watumwa.
They become a slave here.
Wakawa watumwa.
It was painful.
Ilikuwa inauma sana.
It was painful.
Ilikuwa inauma sana.
They suffered there.
Waliteseka sana.
Remember,
Kumbuka,
Abraham was a friend of God.
Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu,
But God, he took his children.
lakini Mungu aliwachukua watoto wake
He put them there.
akawapeleka kule, wakawa watumwa
They become a slave. 400 years
kwa miaka 400.
They were there.
Walikuwa kule wanateseka,
Suffering. Praying every day.
wanaomba kila siku, bado Mungu alikuwa kimya.
Still God was silent. They were praying every day.
Walikuwa wanaomba kila siku, wanalia kila siku,
Crying every day. God, he was silent.
Mungu alikuwa kimya.
They were complaining like us of earth Christian.
Walikuwa wanalalamika kama Wakristo wengine,
Where are you, God?
uko wapi Mungu?
God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Why we are suffering us?
Kwa nini tunateseka?
And you promise our father
Na uliwaahidi baba zetu
that we live a beautiful life.
kwamba tutaishi maisha mazuri, utatupa taifa,
You will give us the nation. Praise God. We drink and eat there.
tutakula na kunywa kule.
Still, God was silent.
Bado Mungu alikuwa kimya.
They did not give up to cry, even though they did not understand the silence of God.
Hawakukata tamaa kulia, ingawa hawakuuelewa ukimya wa Mungu.
But God to be silent
Lakini Mungu kuwa kimya
does not mean that God was not looking them.
haimaanishi kwamba Mungu hakuwa anawatazama.
No, still God was watching them.
Hapana, bado Mungu alikuwa anawatazama, alikuwa anawatazama
He was watching them. Because they were children of the chosen one.
kwa sababu walikuwa ni watoto wa mteule.
Who? Ibrahim.
Nani? Ibrahimu.
The same thing to us as a Christian.
Ndivyo ilivyo pia kwetu kama Wakristo.
Remember, we are children of God through Jesus Christ.
Kumbuka, sisi ni wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
So there is no way God can leave us.
Kwa hiyo hakuna namna Mungu anaweza kutuacha.
There is no way he can stay away from us. He is a lion of Judah in our trouble.
Hawezi kukaa mbali nasi. Yeye ni simba wa kabila la Yuda.
He is a lion of Judah in our pain. He is available to take care of us, even though we don't see him in physical eyes.
Ni simba wa kabila la Yuda kwenye maumivu yetu. Ingawa hatumuoni katika macho ya mwili, lakini macho ya kiroho anatuangalia, yuko pamoja nasi kila siku.
But spiritually, he is with us every day. He's more close.
Yuko karibu zaidi.
Even though we are crying, he's hearing our cry.
Hata tunapolia anasikia kilio chetu.
That's why the people of Israel, when they were in Egypt there, the Bible is telling us they were praying, praying, praying.
Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa Misri kule, Biblia inatuambia walikuwa wanaomba, wanaomba, wanaomba vizuri walivyoweza, lakini Mungu alikuwa kimya.
Better they can. God was a silent. But the silence of God did not change his love to them.
Lakini ukimya wa Mungu haukubadilisha upendo wake kwao.
Ukimya wa Mungu haukugeuza upendo wake kwao. Kwa sababu Mungu alikuwa tayari anawaangalia kama wana wa mteule ambaye ni Ibrahim, baba yetu katika imani. Na Mungu hawezi kuacha uzao wa mwenye haki. Never. Never. And me and you,
Na mimi na wewe
we are righteous by grace.
ni wenye haki kwa neema.
When God is looking at us,
Mungu anapotutazama
he's seeing Jesus in us.
anamwona Yesu ndani yetu.
Like the way God was looking at just the people of Israel in Egypt.
Kama Mungu alivyokuwa anawatazama wana wa Israeli kule Misri,
He was seeing Ibrahim there.
alikuwa anamuona Ibrahim.
Ibrahim there.
Alikuwa anamuona Ibrahim.
The people of Israel, they cried.
Wana wa Israeli walilia,
See, God was silent.
bado Mungu alikuwa kimya.
Year to year,
Miaka kwa miaka, miezi kwa miezi, siku kwa siku,
month to month, day to day, God still was silent,
Mungu bado alikuwa kimya, akisubiri
waiting his best time.
wakati wake ulio bora zaidi.
So them, in their mind, so they conclude,
Kwa hiyo wao, kwenye ufahamu wao, waliweka hitimisho.
okay, now the God of our father, he dumped us.
Sawa, sasa Mungu wa baba yetu ametutupa.
They are praying normally.
Walikuwa naomba kawaida,
They reach level to cry
wakafika kiwango cha kulia
because they think God is not hearing us.
kwa sababu walidhani kwamba Mungu hatusikii.
They went in the rank of crying.
Wakaenda kwenye kiwango cha kulia, walilia kadiri walivyoweza pasipo kujua.
They cry better I can, without knowing. Even the first day that they start praying,
Tangu siku ile ya kwanza walipoanza kuomba, Mungu aliyasikia maombi yao.
God, he heard their prayer. So even you a Christian,
Kwa hiyo hata sisi wa Kristo,
understand the silence of God.
elewa ukimya wa Mungu.
God to be silent does not mean that he not love you.
Mungu kuwa kimya haimaanishi kwamba hakupendi
Oh no, or he's not hearing you.
au hakusikii.
God is hearing you.
Mungu anakusikia.
God is hearing you.
Mungu anakusikia.
Before going to kneel down to pray,
Kabla ya kupiga magoti na kuomba,
God first he knows
tayari kwanza Mungu ameshajua maombi yako kabla ya wewe kufungua kinywa chako.
your prayer before opening your mouth. Before you open your mouth,
Kabla wewe hujafungua kinywa chako,
just when you are thinking to go to pray,
yaani kufikiria tu kwenda kuomba, tayari Mungu amejua unachoenda kukiombea.
God, he knows what are you going to pray for. It's all about, I have prayed,
Ni swala la kusema kwamba nimeshaomba
and my Father, he has heard my prayer.
na baba yangu ameshasikia maombi yangu.
Done.
Inatosha.
So meaning,
Kwa hiyo maana yake
the people of Israel, the day one when they pray,
wana wa Israeli ile siku ya kwanza walipoomba, Mungu alisikia maombi yao.
God, he heard their prayer. But they keep continually, continually, continually.
Lakini wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea.
At the end of the day, they reach level that I think God, he don't hear our prayer.
Na mwisho wa siku wakafikia kiwango walidhani kwamba Mungu hasikii maombi yetu.
We think God not hearing our prayer.
Tunadhani Mungu hasikii maombi yetu.
Yes, yes, not hearing our prayer.
Ndiyo, hasikii maombi yetu.
Let us now cry.
Sasa acha tulie.
They reach level to cry.
Wakafikia kiwango cha kulia.
They cry.
Wakalia, bado Mungu alisikia kilio chao.
See, God, he heard their cry. He's a God of time.
Ni Mungu wa majira.
And he's silent cannot change his love to us.
Na ukimya wake hauwezi kubadili upendo wake kwetu.
No matter how he's silent, but he's silent cannot change his love to us.
Haijalishi atakuwa kimya kiasi gani, lakini ukimya wake hauwezi kubadilisha upendo wake kwetu.
So if you think you are a Christian, you are here, you are asking something to God, remember one thing.
Kwa hiyo ukifikiri kwamba ni Mkristo uko hapa na ulikuwa unamwomba Mungu jambo fulani, kumbuka kitu kimoja.
Even if you think he's silent, God is not a silent.
Hata kama unadhani yuko kimya, Mungu hayupo kimya.
God is not a human being.
Mungu sio mwanadamu.
Already the day you ask for, God has heard your prayer.
Tayari siku ulipoomba Mungu aliyasikia maombi yako,
And soon you are going to see your result.
na muda si mrefu unaenda kuona matokeo.
He is not a human being that he can lie.
Yeye sio mwanadamu aseme uongo, hawezi kudanganya.
He cannot lie. And the promise of God is all about truth.
Na ahadi ya Mungu ni kweli,
It's all about truth.
ni kweli,
Truth only.
ni kweli tu.
So we should not meditate
Kwa hiyo tusitafakari makosa yetu,
our wrong because we don't see the answer at our time.
kwa sababu hatuoni majibu kwa wakati wetu.
Even if he's silent,
Hata kama yuko kimya,
even if he be silent,
hata akiwa kimya,
but his silent cannot change his love to us.
lakini ukimya wake hautaubadili upendo wake kwetu.
Him to be silent, it doesn't mean that he's not hearing us.
Yeye kuwa kimya haimaanishi kwamba hatusikii,
But when the day came,
lakini siku ilipofika,
the Bible is telling us,
Biblia inatuambia
God, he visited Moses.
Mungu akamtembelea Musa.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
God, he was telling Moses,
Mungu alikuwa anamwambia Musa,
I have heard
nimesikia
the crying of my people.
kilio cha watu wangu.
So meaning, even though they were thinking is silent,
Kwa hiyo maana yake, ingawa walidhani yuko kimya,
but still the love of God was upon them.
lakini bado upendo wa Mungu ulikuwa juu yao.
So God was just telling Moses,
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Musa, nimesikia kilio chao.
I've heard their crying. So meaning, when we pray, God is hearing our prayer.
Kwa hiyo maana yake,
When we cry, God is hearing our cry.
unapoomba Mungu anasikia maombi yetu, tunapolia anasikia kilio chetu.
The one thing we don't understand, we think God, when you don't see change in the same thing that you pray, so we think God not heard our prayer.
Sisi hatuelewi. Tunapoona hatuoni badiliko katika jambo tuliloliombea, tunafikiri kwamba Mungu hasikii maombi yetu.
You cannot command God to do something like the way you want.
Huwezi kumwamrisha Mungu atende jambo kama unavyotaka wewe.
As long as you pray, God knows the best way as
Kwa kuwa umeomba, Mungu anajua njia iliyo bora zaidi ya namna ya kutatua hilo jambo, njia iliyo bora zaidi.
to solve that thing. The best way. We are human beings.
Sisi ni wanadamu,
We may wish God must do this, must do this, but God, He knows the beautiful and the best way
tunaweza kutamani Mungu afanye hivi, afanye hivi, lakini Mungu anajua njia nzuri na iliyo bora zaidi ya kutatua kile ambacho umemuomba.
to solve what you are asking for. The silence of God cannot change His love upon us.
Ukimya wa Mungu hautaweza kuubadili upendo wake kwetu.
We need to understand,
Tunapaswa kuelewa,
when God is silent, does it mean that He don't love us?
Mungu anapokuwa kimya haimaanishi kwamba hatupendi.
No, He loves us.
Anatupenda.
God, He loves us more than you think.
Mungu anatupenda zaidi ya unavyofikiri.
Is everywhere.
Yuko kila mahali.
When you kneel down, He is with you.
Unapopiga magoti yuko na wewe.
When you are sleeping, He is with you.
Unapolala yuko na wewe.
When you are driving a car, He is with you.
Unapoendesha gari yuko na wewe.
He's everywhere.
Yuko kila mahali.
The place you are.
Mahali ulipo yuko, amekuzunguka.
He's in your cycle. He's everywhere.
Yuko kila mahali.
He's everywhere.
Yuko kila mahali.
Even if you can say, okay, I want, no, now I fasted, I prayed, nothing happened.
Hata ukisema sawa, sasa nimefunga na kuomba, hakuna kilichotokea,
Still cannot remove God.
bado hilo haliwezi kumuondoa Mungu.
Still cannot remove God.
Haliwezi kumuondoa Mungu.
Said, okay, I prayed, I fasted.
Nimefunga na kuomba, hakuna kilichotokea.
Nothing happened. Now I don't want to go to the church.
Kwa hiyo sitaki kwenda kanisani tena.
Still, that complaint cannot remove God
Bado hayo malalamiko yako hayataweza kumuondoa Mungu
in your cycle.
asikuzunguke.
That complaining cannot remove God.
Hayo malalamiko hayatamuondoa Mungu.
Where did you get the strength to wear your clothes
Umepata wapi hizo nguvu za kuvaa mavazi yako kama sio yeye?
if it's not him? Very simple.
Ni rahisi sana.
Just to do like this.
Yaani kufanya tu namna hii, Mungu yuko pamoja nao.
God is with you. There are some things very easy.
Kuna vitu ni rahisi sana
Just do like this.
kuweza kuchuchumaa tu namna hii.
It's telling God is with you.
Hiyo inakwambia Mungu yuko pamoja na wewe.
Sleeping and wake up.
Kulala na kuamka
It's telling you that God is with you.
kunakwambia Mungu yuko pamoja nawe.
Yes.
Ndio.
So you don't need to go far
Kwa hiyo huhitaji kwenda mbali
to other things to confirm if God is with you.
kwenye mambo mengine ili kuthibitishia Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
And we are the result of his creation.
Na sisi ni matokeo ya uumbaji wake.
Just to take the handkerchief to do like this.
Kuchukua tu kitambaa chako na kujifuta namna hii,
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Because a dead person cannot.
Kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kufanya hivi.
It's only me and you.
Ni mimi na wewe tu.
But most of us, we don't see God because we have our own thinking or our own wish that can confirm that if God is with us.
Lakini wengi wetu hatumuoni Mungu kwa sababu sisi wenyewe tuna matamanio yetu na fikra zetu ambazo yatatuthibitishia kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.